Mtazamaji, na kukaribisha kwa njia ya kipekee katika kipindi unayoenzi, kipindi cha Sifa. Siku hii ya leo tunakubariki na waimbaji tokea maeneo ya Machakos. Sasa tulipotembelea eneo hili, vijana hawa wakajitolea wakasema tutatenga muda wetu ili tuweze kushirikiana na watazamaji wale wote ambao wanatutizama pale nyumbani, tuwabariki na nyimbo zetu. Na sisi tukawapa mwaliko, tukasema itakuwa ni sawa ikiwa vijana watapewa nafasi ya kutosha ili waweze kutubariki na nyimbo zao. Hivyo basi mimi nataka niondoke hapa niwape dakika chache ili watupe nyimbo zao za utangulizi. Tutaungana nawe tena baadaye ili niweze kukupa taarifa ambazo zitaweza kukusaidia haswa kuambatana na kipindi cha Sifa na stesheni ya Hope Channel Kenya kwa ujumla. Usiende mbali, nyimbo za utangulizi kuanzia hivi sasa.
Kuna jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Kuna jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Leo leo. Kuna jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Kuna jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Kuna jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Una jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Una jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Una jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Una jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Una jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Una jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Una jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Una jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi Ametenda, tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana. Una jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Una jambo gani ungependa kumshukuru Bwana wako? Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, ametenda. Tumshukuru, tumsifu, ni Mwokozi, yeye ni Bwana.
Nimejificha kwenye mwamba,
Mwamba usiotikisika kamwe, Yesu Kristo mwamba imara, ndani yake nahifadhika, nimeamua sibanduki, ninajivunia, ninaringa naye.
Nimejificha kwenye mwamba,
Mwamba usiotikisika kamwe, Yesu Kristo mwamba imara, ndani yake nahifadhika, nimeamua sibanduki, ninajivunia, ninaringa naye. Jifiche kwenye mwamba, uwe salama siku zote, wakitarajia faraja, ushindi kwake ni hakika. Jifiche kwenye mwamba, uwe salama siku zote, wakitarajia faraja, ushindi kwake ni hakika.
Nimejificha kwenye mbawa,
Bawa zilizo salama daima, chini yake nakimbilia. Uaminifu wake ni ngao, sitaogopa hofu usiku, wala mshale urukao mchana.
Nimejificha kwenye mbawa,
Bawa zilizo salama daima, chini yake nakimbilia. Uaminifu wake ni ngao, sitaogopa hofu usiku, wala mshale urukao mchana. Jifiche kwenye mbawa, uwe salama siku zote, wakitarajia faraja, ushindi kwake ni hakika. Jifiche kwenye mbawa, uwe salama siku zote, wakitarajia faraja, ushindi kwake ni hakika. Jifiche kwenye mwamba, uwe salama siku zote, wakitarajia faraja, ushindi kwake ni hakika. Jifiche kwenye mbawa, uwe salama siku zote, wakitarajia faraja, ushindi kwake ni hakika.
Baraka tele tokea maeneo ya Machakos. Kipindi cha Sifa kimekuwa. Nakumbuka tangu tulipoasisi kipindi hiki miaka michache iliyopita, tulianza tu pole pole, pengine wanakwaya wachache wakija, lakini kadri miaka ilivyokuwa inaendelea kusonga, kipindi kikaendelea kukua na kimewabariki wengi. Tunapotangamana nawe pale nyumbani, tunapokuletea wanakwaya tokea maeneo tofauti tofauti, inakuwa ni changamoto, kwa sababu sasa hata wale ambao pengine nyimbo zao hazikuwa zinafanya vyema, ilibidi basi kila mtu aweze kujikakamua.
ili matoleo yetu yawe mazuri, kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu lazima tuifanye kwa uzuri unaofaa. Hivyo basi nataka nikupe mwaliko kwa njia ya kipekee. Ikiwa wewe ni mwimbaji, haijalishi, huenda wewe ni mwimbaji katika kwaya fulani, huenda unaimba kivyako tu, wewe ni wale tunaita solo artist. Huenda una kikundi fulani cha waimbaji, pengine ni watoto. Ninakupa mwaliko kwa njia ya kipekee. Tumia nambari ambayo unaiona pembeni mwa runinga yako ili uweze kututumia nyimbo zako. Pengine ni DVD, ungependa watazamaji wetu wote waweze kutizama nyimbo zako. Nambari ya anwani ndio hii nimeweza kukupa, na usiwe na wasiwasi, manake hapo awali tumekuwa tu tukiwapa wanakwaya nyimbo zao. Tunataka kuweza kupanua ili hata wale solo artist waweze kupata nafasi kuweza kutubariki kwa nyimbo zao katika stesheni ya Hope Channel Kenya. Hivyo basi itakuwa furaha kwetu sisi kuungana pamoja nawe katika nyimbo zako unapotubariki kwa njia ya kipekee. Sina mengi leo hii, ni taarifa tu na nyimbo. Ndio taarifa kutoka kwetu. Hivyo basi nawapa tena nafasi waweze kukubariki na nyimbo zao.
Ninatamani sana kufika mbinguni, makaoni, makaoni, mwa washindi. Ninatamani sana kufika mbinguni, makaoni, makaoni, makaoni mwa washindi. Nitaimba, imba, nitaimba, imba, nitaruka, ruka kama ndama, ruka nitaruka, ruka nitaruka, ruka nitasimuliwa kisa cha ukombozi. Nitaimba, imba, nitaimba, imba, nitaruka, ruka kama ndama, ruka nitaruka, ruka nitaruka, ruka nitasimuliwa kisa cha ukombozi. Nikifika mbinguni nitamwona Bwana, nitaimba, nitaimba, nitaimba kwa ushindi. Nikifika mbinguni nitamwona Bwana, nitaimba, nitaimba, nitaimba kwa ushindi. Nitaimba, imba, nitaimba, imba, nitaruka, ruka kama ndama, ruka nitaruka, ruka nitaruka, ruka nitasimuliwa kisa cha ukombozi. Nitaimba, imba, nitaimba, imba, nitaruka, ruka kama ndama, ruka nitaruka, ruka nitaruka, ruka nitasimuliwa kisa cha ukombozi.
Natamani niingie maskani yake Mungu, nitembee barabara zile za dhahabu. Natamani nimuone aliyenifilia, natamani niione alama ya misumari, natamani niuone ule mti wa uzima, niyaonje matunda yake, nisione kifo tena. Natamani niwaone wazee wa imani, natamani niwaone wapendwa waloaga.
Nitaimba, imba, nitaimba, imba, nitaruka, ruka kama ndama, ruka nitaruka, ruka nitaruka, ruka nitasimuliwa kisa cha ukombozi. Nitaimba, imba, nitaimba, Imba nitaruka, ruka kama ndama, ruka nitaruka, ruka nitaruka, ruka nitasimuliwa kisa cha ukombozi.
Je, umeichagua stesheni ya HCK kama stesheni bora humu nchini? Ikiwa haujafanya hivyo, basi umechelewa. Naomba kwamba uweze kutuma neno kuza kwa nambari 15601. Kwa kufanya hivyo basi utapata nafasi ya kipekee kuweza kuchagua stesheni hii kama stesheni bora humu nchini. Vile vile stesheni bora yenye vipindi vya watoto, vipindi vya akina mama na pia vipindi vya vijana. Hebu fanya hivyo, na ninaamini kwa kufanya hivi stesheni hii itazidi kuwa kichwa wala sio mkia. Wengi wataitambua na watatambua kwamba kuna stesheni iliyoitwa kwa jina lake Mwenyezi Mungu ambayo ina vipindi bora vitakayowabariki kwa njia ya kipekee. Tupumzike kidogo, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, fursa hii tena ninakupa wewe kwamba ikiwa imekuwa mapenzi yako, kwaya yako ama kikundi cha uimbaji kiweze kuja na tuweze kubarikiwa nanyi katika kipindi cha Sifa, basi mfumo ni ule ule. Ninakupa nambari yetu, anwani yetu katika runinga yako, tutumie DVD yako, kisha andika neno Sifa na tuma maombi yako. Sisi tutaiangalia, ikiwa iko sawa tutakupa mwaliko uweze kujumuika nasi katika kipindi cha Sifa. Wakati huu ninawapa tena vijana hawa waweze kukubariki na nyimbo zao kwa njia ya kipekee. Usiende mbali.
Shikilia imani yako kwani ya thamani kuu. Mwovu yuko mawindoni anakutafuta, hajalala wala hachoki, linda imani yako. Uwe macho, uwe tayari, omba siku zote. Si rahisi, lakini kwa Yesu yawezekana. Shikilia imani yako kwani ya thamani kuu. Mwovu yuko mawindoni anakutafuta, hajalala wala hachoki, linda imani yako. Uwe macho, uwe tayari, omba siku zote. Si rahisi, lakini kwa Yesu yawezekana. Kwa damu na nyama twakata tamaa, kwa damu na nyama tutashindwa. Mambo ya kiroho tunayaweza tu katika Roho, tukiyaleta kwa Bwana Yesu. Mambo ya kiroho tunayaweza tu katika Roho, tukiyaleta kwa Bwana Yesu. Kwa damu na nyama twakata tamaa, kwa damu na nyama tutashindwa. Mambo ya kiroho tunayaweza tu katika Roho, tukiyaleta kwa Bwana Yesu. Mambo ya kiroho tunayaweza tu katika Roho, tukiyaleta kwa Bwana Yesu. Yesu alilipa deni sote tuwe huru, alipoangikwa pale msalabani. Fahamu ya kwamba wokovu wako ni wa thamani kuu. Shika sana ulicho nacho usijepoteza. Si rahisi, lakini kwa Yesu yawezekana. Yesu alilipa deni sote tuwe huru, alipoangikwa pale msalabani. Fahamu ya kwamba wokovu wako ni wa thamani.
Kuu. Shika sana ulicho nacho usijepoteza. Si rahisi lakini kwa Yesu yawezekana. Kwa damu na nyama twakata tamaa, kwa damu na nyama tutashindwa. Mambo ya kiroho tunayaweza tu katika roho, tukiyaleta kwa Bwana Yesu. Mambo ya kiroho tunayaweza tu katika roho, tukiyaleta kwa Bwana Yesu. Kwa damu na nyama twakata tamaa, kwa damu na nyama tutashindwa. Mambo ya kiroho tunayaweza tu katika roho, tukiyaleta kwa Bwana Yesu. Mambo ya kiroho tunayaweza tu katika roho, tukiyaleta kwa Bwana Yesu. Mambo ya kiroho tunayaweza tu katika roho, tukiyaleta kwa Bwana Yesu.
Licha ya kuzaliwa kwenye nyumba ya Wasabato, kipo kipindi ambacho nilikuwa gizani, kipindi ambacho nilitumia madawa, kipindi ambacho sikupenda kabisa mambo ya Mungu, lakini nilipompata huyu Yesu ndani ya maisha yangu, alibadilisha maisha yangu nikawa jinsi nilivyo sasa. Ni kwa sababu hiyo jambo hilo likanipelekea kuandika wimbo huu, Nayajutia Maisha ya Kale. Lakini hata hivyo namshukuru Mungu kwa kunipokea na kunifanya nikawa kiumbe kipya. Maisha yangu yako mikononi mwa Yesu, na siku zote daima natembea na yeye. Karibu.
Nayajutia maisha yangu ya kale kabla nimjue Mungu. Shetani alivyonichezesha, kunizungusha huku na kule. Nilifurahi kuponda raha, kumbe yote hayana faida. Yesu kaacha enzi mbinguni, kashuka kuja kunitafuta, kanilipia deni la mauti, niko huru na mwimbia. Uhai wangu, uhai wangu mkononi mwake. Sina shaka na Yesu ni salama ndani yake, aniongozapo nitamfuata. Kwa imani nitatembea sako kwa bako katika Yesu. Kwa imani nitatembea sako kwa bako katika Yesu. Uhai wangu, uhai wangu mkononi mwake. Sina shaka na Yesu ni salama ndani yake, aniongozapo nitamfuata. Kwa imani nitatembea sako kwa bako katika Yesu. Kwa imani nitatembea sako kwa bako katika Yesu.
Japo ni mengi ya kusumbua, lakini ndugu, mjaribu Yesu. Yeye ni rafiki mwaminifu asiyeshindwa na lolote.
Karibishe moyoni mwako, akutawale, akuhifadhi. Semezana naye rafiki, akupe nira yake nyepesi. Aita wote wenye mizigo, naye atawapumzisha. Uhai wangu, Aniongozapo nitamfuata. Kwa imani tatembea sako kwa bako katika Yesu. Kwa imani tatembea sako kwa bako katika Yesu. Uhai wangu, uhai wangu mkononi mwake. Sina shaka na Yesu ni salama ndani yake, aniongozapo nitamfuata. Kwa imani tatembea sako kwa bako katika Yesu. Kwa imani tatembea sako kwa bako katika Yesu. Uhai wangu, uhai wangu mkononi mwake. Sina shaka na Yesu ni salama ndani yake, aniongozapo nitamfuata. Kwa imani tatembea sako kwa bako katika Yesu. Kwa imani tatembea sako kwa bako katika Yesu. Nuru yako ndugu, je, inaangaza kwa watu wote wasiomjua Yesu? Umemfanyia Mungu wako jambo gani kuwafanya watu waache maovu? Iweke nuru yako juu ya kiango, ili mwanga upenye pembe zote. Walio gizani wakaupate wokovu, warudi zizini. Nuru yako ndugu, je, inaangaza kwa watu wote wasiomjua Yesu? Umemfanyia Mungu wako jambo gani kuwafanya watu waache maovu? Iweke nuru yako juu ya kiango, ili mwanga upenye pembe zote. Walio gizani wakaupate wokovu, warudi zizini. Wito ni kwako na kwangu mteule, tuondoke tuwaite walimwengu, kila aaminiye abatizwe tena ndani ya maji mengi. Ni jukumu letu tukawahubiri, tuwape habari ya matumaini ya kwamba Yesu yuaja tena, twende naye nyumbani. Dalili zote zimetimia, karibu yuaja. Yesu nuru halisi ya ulimwengu, hata leo anaita watu kwake. Anatimiza maneno kuwa nikiinuliwa nitajivutia wote kwangu. Ametuweka kuwa nuru duniani, tung'ae kwa matendo yetu mema. Ondoka uangaze, nuru ya Bwana Yesu imekuzukia. Yesu nuru halisi ya ulimwengu, hata leo anaita watu kwake. Anatimiza maneno kuwa nikiinuliwa nitajivutia wote kwangu. Ametuweka kuwa nuru duniani, tung'ae kwa matendo yetu mema. Ondoka uangaze, nuru ya Bwana Yesu imekuzukia. Wito ni kwako na kwangu mteule, tuondoke tuwaite walimwengu, kila aaminiye abatizwe tena ndani ya maji mengi. Ni jukumu letu tukawahubiri, tuwape habari ya matumaini ya kwamba Yesu yuaja tena, twende naye nyumbani.
Dalili zote zimetimia, karibuni yuaja. Wito ni kwako na kwangu mteule, tuondoke tuwaite walimwengu, kila aaminiye abatizwe, tena ndani ya maji mengi. Ni jukumu letu tukawahubiri, tuwape habari ya matumaini ya kwamba Yesu yuaja tena, twende naye nyumbani. Dalili zote zimetimia, karibuni yuaja.
Toa kwa ukarimu. Wimbo huu umefanywa kwa lugha ya Kikamba unaozungumzia kutolea Mungu wetu. Tunapowimba, jumuika pamoja nasi tunapotoa kwa ukarimu, toa kwa furaha na kutoa vyote ambavyo ameweza kutubarikia. Karibuni.
Tumie kwa olau, tumie kwa otanu, tumie syonthe kwake easya tumutate ningai witu tumie kwa olau, tumie kwa otanu, tumie syonthe kwake
Easya tumutate tumie kwa olau, tumie kwa otanu, tumie sote kwake easya tumutate.
ningai witu
Toa kwa ukarimu.
Ni siku ya furaha tukimwona mkombozi wetu akija juu ya wingu na ujira mkononi mwake. Parapanda italia, wafu watafufuliwa, wateule wakiitwa, nami niwepo. Parapanda italia, wafu watafufuliwa, wateule wakiitwa, nami niwepo. Yerusalemi, Yerusalemi, na utamani mji huo Yesu kaniandalia, niishi baada ya kushinda dhambi. Malango yake ni lulu, njia zake ni dhahabu safi, kula kwenye meza ya kiroho na Mwokozi wangu. Mji haufananishwi, alfajiri, jioni raha. Mji haufananishwi, alfajiri, jioni raha. Yerusalemi, Yerusalemi, na utamani mji huo Yesu kaniandalia, niishi baada ya kushinda dhambi. Malango yake ni lulu, njia zake ni dhahabu safi, kula kwenye meza ya kiroho na Mwokozi wangu. Mji haufananishwi, alfajiri, jioni raha. Mji haufananishwi, alfajiri, jioni raha. Wenye dhambi wote watakimbia kujificha uso wake Bwana. Wateule watashangilia wakimlaki juu mawinguni. Utakuwa wapi ndugu, siku hiyo ikifika? Rekebisha mambo yako, uwe tayari. Utakuwa wapi ndugu, siku hiyo ikifika? Rekebisha mambo yako, uwe tayari. Yerusalemi, Yerusalemi, na utamani mji huo Yesu kaniandalia, niishi baada ya kushinda dhambi. Malango yake ni lulu, njia zake ni dhahabu safi, kula kwenye meza ya kiroho na Mwokozi wangu. Mji haufananishwi, alfajiri, jioni raha. Mji haufananishwi, alfajiri, jioni raha. Yerusalemi, Yerusalemi, na utamani mji huo Yesu kaniandalia, niishi baada ya kushinda dhambi. Malango yake ni lulu, njia zake ni dhahabu safi, kula kwenye meza ya kiroho na Mwokozi wangu. Mji haufananishwi, alfajiri, jioni raha. Mji haufananishwi, alfajiri, jioni raha. Mji haufananishwi, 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 jioni raha.
Mtazamaji, imekuwa fahari yetu kuweza kuungana nawe katika kipindi cha Sifa. Wacha nifunge jamvi letu siku hii ya leo, lakini usikose kipindi hiki wiki ijayo, siku na saa kama hii ya leo. Barikiwa.